Saa 4 asubuhi watu wamefurika nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Hii ina maana gani kwako wewe kama mwana Simba?
Hii ndio Simba Sports. Hii ile maana ya slogan nguvu moja ndio hii. Hii Simba Sports ni timu ya mfano ya kuonyesha watu kwamba matamasha katika michezo yanaandaliwaje, kwa sababu tuna master plan, watu ambao wamebobea katika namna ambavyo kuandaa kuelekea katika haya matamasha. Sisi tulikuwa waanzilishi, maana yake kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tumekuwa wabunifu tofauti na miaka iliyopita. Hii saa 4 kuona watu wamefurika namna hii ni kuona namna ambavyo wanachama wa Simba, mapenzi na mashabiki wanajitoa juu ya timu yao, na hii tunadhihirisha mapenzi ya kweli kutoka moyoni juu ya timu yetu. Hawa watu unaowaona ndani ya miaka miwili iliyopita hawakupata taji lolote, lakini ndio wamekuwa watu wa kwanza kujitokeza mbele kwenda kuisapoti timu yao. Niseme tu, niwaambie tu wachezaji wa Simba wanatakiwa wakae wajiulize, wapambane kwa spirit ya hali ya juu, japokuwa tunawapa support muda wote, iwe mchana iwe usiku, lakini wana Simba, ili deni letu lilipwe, basi Simba mwakani tuhakikishe tunapata mataji yote ambayo tunakwenda kushiriki.
Tuseme tu ukweli. Mkuu wa kitengo cha digital cha wa Yanga Privadinho ametweet kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema kuwa kuna baadhi ya tiketi zilikuwa zikigawiwa kwa bure ili uwanja uonekane umejaa. Una chochote cha kusema kuhusiana na hiki Kisubi?
Privadinho tumsamehe tu, namjua ni mtu makini, ni mtu mwenye muono mkubwa, lakini aliwahi kuzungumzaga ndugu yangu Haji Manara, mtu yoyote wa Yanga hata ukimuona na PhD, likija swala la mpira kuizungumzia Dar es Salaam Afrika, kuna kitu kinapungua katika uelewa wake. Leo unaona kuna tiketi hapa inauzwa, kuna tiketi inagaiwa hapa. Nyi waandishi wa habari kwa ni mashahidi. Kwa hiyo hili jibu, kabla mimi sijamjibu Privadinho, niwaombe waandishi wa habari, tumieni taaluma yenu vizuri, mwambieni Privadinho ulichozungumza sio sahihi. Leo nani anagawa tiketi? Hawa watu waliokuja wamekuja kwa mapenzi yao kuja kuisupport juu ya timu yao. Privadinho awaambie ukweli watu. Kuna mchezaji Simba anaitwa Fabius Mwamba Ngoma. Ni mchezaji wa pili aniyependwa na Privadinho katika hii dunia. Leo anakuwepo katika uwanja Benjamin Mkapa. Wana Simba wasije kumshuhudia. Hivi leo wana Simba wanakosaje kumja kumshuhudia Luis Miquissone Jose? Wana Simba inakuwaje wanakosa kuja kumshuhudia Onana? Niwaambie tu akina Priva wapambane na hali yao. Upepo umebadilika, unatoka kaskazini unakwenda kusini kwa kasi. Jemedali anaongoza upepo huu ni Ahmed bin Ali. Wametaka ndio hivyo, hawakutaka ndio hivyo. Tatizo wako wengi wanapambana na jeshi la mtu mmoja, wanapambana na mtu educated mwenye uwezo mkubwa. Ni mtu ambaye wanahabari mnamjua na PhD, akisimama na speaker kuambia wanasimba njoeni, wanasimba wanakuja. Waache maneno ya ploplo hayo.
Kikosi cha Simba kilichosajili msimu huu, ukikiangalia Kisubi, unakiona wapi msimu ujao? Mafanikio gani unayaona kwenye Simba msimu ujao?
Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani, tunakwenda kuchukua NBC Premier League, tunakwenda kuchukua Azam Federation Cup, tunakwenda kucheza fainali au kuchukua ubingwa wa Afrika, na tunakwenda kucheza fainali ya Super Cup. Brother, Mungu shahidi. Leo siku ya Jumapili tarehe 6 nazungumza mbele ya waandishi wa habari, wekeni hichi iwe ushahidi. Endapo Simba asipochukua ubingwa mwaka huu au hayo mataji ambayo tunataja kuyachukua, mimi napumzika mpira.
Acha bwana.
Brother, najua nyinyi ni watu, najua ni watu ambao mnakaa sana na kumbukumbu.
Unajiamini kiasi hicho?
Nendeni mkazihifadhi hizi kauli nilizozungumza, alafu baadaye mje kuniuliza Kisugu ulizungumza leo imekuwaje? Brother, ndio timu ya 4 kusajili wachezaji quality katika bara la Afrika. Hatukusajili kwa sababu ya mapambo, tuna majina. Tumesajili kwa sababu ya timu ambayo tunaona itarudisha hadhi ya Simba kwenda kuchukua nini? Mataji. Brother, tunakiri miaka miwili haikuwa mizuri kwetu. Tumekosa mataji katika nchi. Management ya Simba imekaa. Tutarudishaje mataji? Miaka miwili iliyopita au minne tunaishia robo finali ya shirikisho au klabu bingwa. Management ya Simba imekaa. Tutafikaje finali? Tutafikaje nusu finali? Brother, tuna quality player ambao wanapeleka kwenye mafanikio mwakani.
Niwatakie kila laheri wana Simba msimu huu.
Nami niwatakia kila heri waandishi wa habari. Mmekuwa support sana katika klabu yetu. Tulikuwa tunatembea na nyinyi mitaani. Mimi najua lazima niseme kwa 65% mmechangia kuwaita watu katika uwanja Benjamin Mkapa. Mmechangia kuwastua wana Simba katika uwanja Benjamin Mkapa waje. Ama hakika nikiri tu katika moyo wangu. Waandishi wa habari mmefanya kazi moja kubwa sana. Watu wa Simba tutakupeni support usiku, tutakupeni support mchana. Na hii yote inachagizwa na nini? Educated Ahmed Ally. Nampigia simu saa 7 ya usiku anapokea.
Mnampigia simu saa 12 anampokea. Mkimpigia simu light akiwa amelala akiona miss call anapiga. Kweli sio kweli? Na ndio maana mnajitoa kumpa ushirikiano. Kwa hiyo pia na nyinyi niwapongeze ujaji huu watu katika uwanja Benjamin Mkapa, nanyi kuchangia.
Shukrani.
Asante sana.